Majeur, lakini mubale ba prophète majeur ukifuatilia byabo utaona référence yabo ilikuwa ni Moïse. Ndio maana wengi walitembea katika muda wa sheria na aliyeacha sheria ni Musa. Musa huyu alitumika ama alizaliwa kwanza wakati mzito sana. Ilikuwa ni wakati ambapo Waebrania walikuwa wameanza zidishwa ndani ya nchi ya Misri, na Farao aliyekuwa na tawala akaweka sheria na kusema, tangu leo mtoto yeyote mwanaume atakayezaliwa kati ya Waebrania auawe, sababu tunaona taifa hili liko na komaa, liko naongezeka na bakikuwa mingi sana, itakia fika wakati watatutawala na wanatuangusha. Unaona kama mpango ya shetani inakuwaka ni kuzuiza mtu asifikie kwa kupanuka. Lakini we muhimu mwezi yetu tenda anza, shetani afunge asifunge, Mungu wa apotre atapanua maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini kupanuka itakuwa katika maisha yako, hata kukua itaonekana katika maisha yako. Na Musa hapa, mama yake Yokebedi alikuwa amechukua ujauzito akauchunga vizuri. Muda wa miezi 9 akamzaa mtoto. Maandiko yanasema mtoto alikuwa mrembo, na mamae akaona si vema amwache mtoto auawe, basi akamchunga muda wa miezi 3 porini. Alipoona anashindwa mchunga, akamjengea kisanduku na akaweka ndani mtoto, akaenda mtia juu ya mto. Alipomtia juu ya mto, kuliko mtoto azame, mtoto akatembea na kaenda bana ndani ya matete, na hii ikaokoa mtoto. Inamaanisha kuzaliwa ya Musa iliacha Farao anasimamisha loi ya kuua watoto wote. Unapaswa elewa kama wakati utaonaka vita inasimama sana, manake Mungu yuko anatafuta mwenye atainuliwa mwile vita. Na wakati utaonaka vita haikuue, manake wewe ndio utatoka sauveur wa familia yako mwile vita yenye iko naangamiza wengine. Siku utaona kibaya kinamaliza wengine, kama akikugusa wewe, manake wewe ndio utageuka protection ya wenye batakuya après wewe. Na hakuna mwenye atainuliwaka bila Mungu kusimamisha problem. Njia ya kabambi ya elevation ya kwanza ni problem. Hasa mwanadamu akikimbia problem, maana ni maniere nyingine ya kukimbia solution yake. Le problème mtu haikimbiake, mtu anaafrontaka problem. Juu derrière kila problème kuna kuwaka vya mzuri kule nyuma. Nitabiria mtu mmoja chini ya mafuta ya baba, nimwambie matatizo yote uko nayo, Bwana akupe uwezo ya kuishambulia na uangalie vizuri vilivyo kule nyuma. Kuna mambo mengine Daudi hawezi ona wakati Goliati angali nasimama mbele yake. Na Daudi akikimbia Goliati, manake hata kuwaka yulu na mrefu zaidi. Lakini Daudi akishambulia Goliati, wanawake watasema Sauli aliua 1000 zake na Daudi aliua 10,000 zake. Manake nini? Kama Davide hangeua Goliati, angekimbia Goliati, alikuwa amekimbia dimension ya 10,000 personnes. Mais kumwangusha anageuka mara moja 10 fois meilleur que mwenye alikuwa pale. Angalia probleme yote tasimama, Bwana Mungu wa Jehova Nisi akupatie mamlaka ya kuiangusha mpaka uonekane kuwa suluhisho na upande juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na Moïse akazaliwa mwile miezi 3, bakakia mlogota fie wa Farao, akampeleka mama yake Yokebedi akaanza mnyonyesha Musa akakomala. Musa aliishi 120 ans. Mwile 120 ans zilikuwa na sehemu tatu, 40 40 40 ans. 40 ans ya kwanza alipitishia Egypte, 40 ans ya pili alipitishia Madian, na 40 ans ya tatu akazipitishia mkazi ya Mungu. Sasa wakati Moïse ameeneza miaka 80, maandiko yanasema alikuwa anachunga kondoo, alikuwa analisha na kuchunga kondoo za baba yake Horebu kumlima ya Mungu. Na wakati iko nasogea, siku moja naona kitu kia maana kikamuinteresse. Pointi ya kwanza katika mwanzo ya huduma ya Musa utaandika ni hii. Alipokuwa Midiani, alikuwa anachunga ufugo wa baba.
Mkwe wake, na sana fika Horeb, anaona maono yenye nakia mpatia mission ya mupya. Mais hii point nataka tuambia hivi na njoo niseme bien, iko vigumu Mungu akupatie poste ya mupya kama haukuwa fidèle ku poste yenye ulikuwa amo mbele. Moïse alikuwa derrière le troupeau de son beau-père. Il gardait, il paissait le troupeau du père, du beau-père. Wakati yenye Mungu anakuya, anaona huyu ndugu iko mwaminifu mkazi ye balimpatia, hata ni kazi haina nguvu. Angalia, hakuna kazi yenye inakuwaka ya zarau kama inaweza patia mtu salaire. Sasa Moïse anajua hata kama sijalipiwa mzuri, lakini ndabakia mwaminifu kwa Yetro. Nikibakia mwaminifu kwa Jetro, Mungu atanipandishaka. Ni mwenye alianzia chini akakuwa fidèle mu chini, njo Mungu atapandishaka na nabakia fidèle kule. Hata Yesu alisema atakaye kuwa mwaminifu kwa madogo, hata kwa mengi atakuwa mwaminifu. Sasa ukitaka uréussir, jifunze kukuwa fidèle mkenye uko amo sai, pour que kingine kia nguvu kikikuya ukuwe fidèle mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inaua watu wengi. Kama watu wanashindwa maisha ni sababu hawana uaminifu kwa vitu ambavyo wameitwa kufanya. Itakuwa vigumu Musa ukuwe mchungaji wa watu na ulishindwa chunga manyama. Kama umeshindwa manyama, watu hautawaweza, sababu watu mawazo yao iko compliqué sana. Omo hata nyama unaweza ipiga sai, inasababu kama wewe ndio ulipiga, ukiiletea kitu inakuia tena. Mais mwanadamu hata sahau vidonda ambavyo umemwachia. Hasa ukishindwa mkuu wa mwaminifu kwa kazi ya sai, ya kesho hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Na pointi ya pili napenda kwa Musa, alipokuwa akifuga hii ufugo wa baba mkwe, maandiko yanasema akaenda Horebu. Hapa ni kitu napenda sikusema asubuhi, acha nikigusia hapa. Anafika Horebu. Horebu ni mlima ya Bwana. Manake kufanya kazi ni mzuri, lakini ni mzuri zaidi kuifanyizia kwa adresse ya mzuri. Horeb, la montagne de l'Éternel. Horebu haiko mlima kawaida. Biblia iko na milima mingi, lakini mlima ya kwanza yenye inaitwa mlima wa Bwana inakuwa mlima ya Horebu. Hapa njo Mungu anatokea Musa. Na kumtokea Musa, Musa manake alijua adresse ni ya maana mu maisha. Mjuma nilisema baraka kubwa zinakuwaka mu adresse ya mtu. Mtu akitoka ku adresse anaachaka baraka yake. Na nikuskandalize nikwambie, ile possible uko mpu Jehova Nisi, uombe Mungu wa Jehova Nisi mahitaji yako aisikie, lakini ukitoka mu adresse, kama lituma malaika wajibu yako, anakutana we mwenye majibu hauko, hata rudia nayo, hata ambia malaika nirudishie hayo. Juu Mungu ni créateur, anaumba kila leo, atatafuta mwenye iko na mahitaji sasa yako, mwenye alikuwa présent kwa adresse anampatia. Wewe siku narudia, unaona mwingine aliishi muujiza wa Mungu, unajiuliza hapa hakuna Mungu au Mungu iko mewenjo, haukuchunga adresse. Nguvu ya mtu ni adresse yenye iko nayo. Hakuna mwenye ataenda mbali na hawawezi aminia mtu kama hawajui kama iko kwa adresse gani. Na ile adresse ifo iko adresse nzuri. Heureusement asubuhi ya leo haukupotea njia, ulikia kwa adresse ya mzuri. Jehova Nisi ni adresse nzuri. Nitangazie mtu mmoja, agano zote na ahadi yote ya agano hii ipate kuwa partage ya maisha yako, parce que uko à la bonne adresse. Kila mwenye iko kwa adresse ya bien anakuwaka msécurité. Mtu akikuwa mu adresse, hata vita isimame, hata hangaikaka, jua anajua niko kwetu. Unajua ni ba maibobo njo sene ya magharibi banaanzaka kuwa na souci, lakini mtoto wa kwabo hata magharibi yene hata ogopa, jua anajua niko na kwetu. Kanisa ni nyingi Goma, lakini jua magharibi utakuwa nakimbilia wapi? Magharibi ni wakati mbaya, sababu ni wakati wa giza. Siku maisha itakatala maisha, kimbilia hapa kwa adresse yako. Mungu wa hapa iko na tatosha giza maisha na analeta nuru ya baraka katika maisha. Na hii Moïse alielewa. Même si je dois paître les troupeaux. Est-ce que mnajua kama ile Horeb na njo Sinai? Mais ni mulima ya désert. Ni mulima ya mjangwa. Mais Moïse anajua Hata ni jangwa kuna kauka, gisi ni mulima ya Mungu. Mungu ni mwenye anatoshaka hata vijito ndani ya jangwa, maana hata shindwa leta mayani pale. Ile possible ukuwa mterrain ya mubaya, mais kama ni adresse ya bien, wewe utaréussir kwenye wengine liko nalilia. Ndio maana nitabirie mtu mmoja mwenye alikia hapa asubuhi ya leo, wakati wengine Goma watalia, Mungu wa Jehova Nisi atakuchekesha wewe. Wakati wengine wataangamia, Mungu wa Jehova Nisi atakupatia uhai wewe. Wakati wengine watahangaika, Mungu wa Jehova Nisi atakupatia stabilité parce que uko kwa adresse ya bien. Haleluya. Adresse itaacha ukue repéré. Na ukikuwa repéré, vitu vya umungu vitashuka pale. Agano yote, ahadi zote, baraka zote Mungu alizungumza na baba. Kwa wewe ambao ulikuja mahali hapa, hata dunia ilisema hautabarikiwaka, hata familia ilitia laana, naamini adresse ya hapa itatosha laana ya familia, inakupatia baraka za hapa. Ndio maana kila kibaya kilitangazwa kwa maisha yako tunakiondoa na tunakuingiza ndani ya baraka za Jehova Nisi. Mtu mmoja aseme na vifike kwangu mie. Mwenye ametia mkono na ikue vile maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. L'adresse. Troisième chose, mwi maisha ya Moïse njoi, wakati iko Horeb, qu'est-ce qu'il a fait? Wakati iko naongoza kundi, akasikia nyuma yake fujo. Na salikuwa na curiosité, akaona kijiti. Mtu mmoja aseme na mie kijiti. Akaona kijiti kinawaka moto, wala moto haikukichoma. Très très profond. Manake nini? Moto kama picha ya mateso inachomokea kijiti, mais ile kijiti iko kwa adresse ya bien. Nikusema ukionako nateseka mprésence ya Mungu haiko laana. Kila mateso utapitia mprésence ya Mungu ni préparation ya Mungu kuleta gloire ya ajabu kule mbele mu maisha yako. Ayayaya, mtu mwaseme amene niongee. Ndio maana ya. Ukisoma Juge chapitre 9 kuanzia 8 kuendelea, miti zikafanya réunion, ziko natafuta mwenye atatawala mamiti, bafanye miti mfalme, batwale mti moya. Bakaendea miti tatu za kwanza, mulikuwa mtini, mulikuwa mzabibu na mizeituni. Ile miti tatu zikakatala, me bakaendea kijiti. Kijiti kabambia, mimi naitikani kwa mfalme wenu. Hizi miti tatu kama zilikatala, ni jumu Exode, Moïse hakukutana naka na olivier, Moïse hakukutana naka na figuier, Moïse hakukutana naka na vigne, alikutana naka na buisson yenye napokea Mungu. Hasa muti kipokea Mungu juu iko mu adresse ya bien, itatawalaka miti zingine. Ukikuwa kwa adresse ya bien, malgré mateso yako leo, Mungu atafanyaka siku moja utawale watu na utawale vitu na utawale utajiri. Nani mwenye anaamini kama itafanyika vile? Muti ya kijiti ni ya miba, unaweza iona ya miba, hata inaonesha miba, maana na reflète mateso. Mais mwenye iko ndani yake hana mateso, hata mateso inionekane yako. Kama niko na Mungu mwanamaliza mateso, atatosha mateso, ananiweka ndani ya utukufu. Ndio maana mwenye iko nateseka hapa asubuhi ya leo, ngoja nikutie moyo, nikwambie kwamba yale mateso Mungu wa mtume ataimaliza na ataleta kicheko na furaha katika maisha. Kijiti ili accueillir Mungu. Na Moïse maintenant anageuka. Ça c'est quelque chose que j'aime. Ça naona Biblia inasema, akasema je vais faire un détour pour regarder cette vision et comprendre pourquoi est-ce que le buisson est entouré de feu, mais le feu ne consume pas le buisson. Sana geuka, Mungu anamwambia Moïse, Moïse, ne t'approche pas d'ici, car la terre sur laquelle tu te retrouves est une terre sainte. Ôte tes sandales. Nikwambie kama ulikuwaka ene muadresse, mwingine akikuya na vituruturu ya nje batamwambia abivule kwanza. Ndio maana kama ulikia Jehova Nisi na mentalité ya zamani, anza vula ile mentalité, ukamate mentalité ya watoto wa Jehova Nisi, pale njo baraka za Jehova Nisi zitakuwa kwako. Haleluya. Moïse akatosha viatu, njo akasogea, udongo ikageuka takatifu. Mungu akamwambia, nimekuita juu nimeona mateso ya Israeli, nimesikia lalamiko zao ya mateso wanapitia, ninajua mimi yale wanaopitia, na nimeshuka ili niwaokoe katika mateso yao. Mungu akapatia Moïse vision. Hapa hii point ni ya détour. Sema na mie kugeuka. Ça veut dire quoi? Wakati yote utakuwaka kwa adresse ya mzuri, usibaki yake na position yenye ulikuwa nayo mbele. Kuko position ya nje ya adresse na position ya ndani ya adresse. Moïse, ukikuwa kwa adresse mais haujiintéresser na kia maana mu adresse, hautapataka baraka za adresse. Ça veut dire quoi? Ke kilikuwa kia maana ku ile mulima ni ile buisson junjo mwenye Mungu alikuwa. Hasa il est possible mtu akuwe mu périmètre mu adresse, mais kama hakujifocaliser ku kitu kia maana atarate baraka za mu adresse. Mais na Moïse akaelewa hapa mimi nageuka. Niulize mbele ya Musa nini njozi ilikuwa mbele yake alikuwa anachunga? Alikuwa anachunga kondoo. Mais nyuma kuko nini? Kuko buisson. Ile buisson nani mweiko mu buisson? Mungu. Moïse anageuka. Ile kugeuka make ni kusema we makondoo unageuka passé yangu na yenye takuwa futur yangu ni huyu Mungu mwenye iko mbele yangu. Sasa réussite ingine yenye kitu kitafanya juu réussir ni kujua geuzia mgongo vimoya na ugeuzie sura vingine. Ukisikia watu wanakusema, watu wanafuatilia maisha yako, bageuzie tu mgongo, patia sura yako kitu kia maana. Sura ina reflète avenir, mgongo ina reflète passé. Sasa kitu kia kinakutesa sai, wewe kigeuzie tu mgongo kiteseke, juu kama kiko na kutesa ni juu ulikuwa nakiona, mais kenye hauone hakiwezi kuwa na mabitu ya mbaya mu maisha yako. Haleluya. Une autre chose, Moïse, Mungu anaanza ongea naye sasa. Kwa mwisho Mungu anamwambia utarudia Egypte. Moïse anasema mie Egypte. Kisha akasema qui suis-je juu nisimame mbele ya Farao? Nilisema asubuhi hapa Moïse hakutaka onesha ke hajijue. Moïse alikuwa anajijua bien. Mais kama aliambia Mungu mimi niko nani? Maki alitamwambia malgré mimi najijua, mais kuko vyenye siwezi weza fanya mbele ya Farao par rapport na gisi mimi najua Farao. Mais Mungu akamuonesha nono, wewe unaogopa Farao juu uliua mtu kule na balikukimbizaka. Sasa leo gisi haujijue, ndakupatia identité ya mzuri. Mu présence ya Mungu usijifanyake mwanajua kila kitu. Même mu maisha kwa anajifanya saa duru saa moya moya. Kila mwenye anajishushaka njo mwenye anapataka vitu ya maana. Mais mwenye anajipandisha vya maana vitapita pembeni yake. Moïse anajua, mi najua mi njo Musa. Mi najua nilikomala maisha ya mzuri kwa Farao. Na sai mi najua niko nachunga manyama. Mi naweza faire face na Farao. Mais hapa gisi niko mbele ya Mungu, sitapenda nioneshe Mungu juu ananiambia mi niende na mi naitika mara moja. Il faut nijifanye mzaifu juu Mungu anijaze. Secret moja ya kuendelea, jifanye mzaifu mbele ya Bwana ili Bwana kutie nguvu. Nilihubiri siku moja Bukavu, nikasema kama Jacob alishindwa kapigana na Esau, mtumwa akajiacha Esau amshinde, haiko juu Jacob hakukuwa na nguvu za kumpiga. Juu plus tard Mungu aliambia Jacob, ton nom ne sera plus Jacob mais Israël, car tu as lutté avec Dieu et avec les hommes et tu es sorti vainqueur. Maki ulishinda na Mungu na wanadamu. Mais hapa mtumbu Jacob akaelewa mwenye iko na assister combat yetu ni Mungu yeye pekee, juu anaweza ona vyenye biko mtumbu. Maki mtumbu tuko na présence ya Mungu mwenye iko naona vile tuko nafanya. Sasa mimi sitapigana, sitauana na mtu juu niko mtumbu. Ndaacha nishinde. Nijifanye faible mbele ya Mungu. Nikijifanya faible mbele ya Mungu, atanifanyaka fort mbele ya watu. Kila mwenye atajifaa faible mbele ya wanadamu, Mungu atampafanya nguvu mbele ya watu. Kila mwenye atajiimaka mbele ya Mungu, Mungu atampatiaka mbele ya watu. Kila mwenye atajishushaka mbele ya Mungu, Mungu atamuinuaka mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha kufuata, nikimbie na muda. Musa après kupewa ile discussion na Mungu na kumwambia na kufanya Mungu mbele ya Farao, Moïse hakuishia pale, akafanya ingine discussion. Akamwambia okay, j'accepte que umenifaa Mungu leo. Sasa mie Mungu Baba ndafanya aje sasa? Mbona sijuake sema? Mungu akasema Aaron atakuwa interprète wako. Ça veut dire que mu début ya Moïse il faut kukuwa na ba interprète benye batasaidia ke ueleweke. Ça veut dire quoi? Kuko vingine vyenye Musa akijisemea batu habatamuelewa. Mais batu wakisema juu yake au batu wakimsemea batamuelewa facilement. Usipendake jitetea mbele ya watu, mefanya kitu kikitaacha vinywa watu ikuseme mzuri. Est-ce que tuko pamoja? Okay. Kwa mwisho discussion inaendelea. Na njoo kwenye niende angukia. Moïse anamwambia Mungu, hii vyote umeniambia ningali na doute. Mungu akamwambia, gisu ungali na doute. Juu Mungu ifu afanye muujiza, ngoja nifanye nawe kitu. Akamwambia, uko na nini mkono? Njoo kwetu tulisoma. Una nini mkononi Musa? Mungu akamwambia, Musa akamjibia, mimi niko na fimbo. Mungu akamwambia, uko na fimbo, tupa hayo chini. Manake nini? Uko mpresence yangu Moïse. Mais ile fimbo yenye uko nayo ipoteze mikono yako ijikutane mu presence yangu. Pointi ingine yenye taacha mtu aendelee maisha ni kuitika poteza kenye iko nakyo mu presence ya Mungu, juu Mungu akiyempatia zaidi ya kenye alipoteza. Ndaji expliquer hapa. Mu maisha kila perte yoyote mu presence ya Mungu haiko perte, mais ni ingine manière ya kuwekesha Mungu juu kesho uvune zaidi ya yenye ulipoteza mu presence ya Mungu. Narudilia bien. Dans la vie, dans la chrétienté, à chaque fois que quelqu'un perd quelque chose dans la présence de Dieu, ce n'est pas une perte, mais c'est une autre manière de garder ces choses auprès de Dieu pour que kesho abimoissonne. Mungu anamwambia tupa fimbo chini. Mais hii fimbo ilifanya na Musa miaka ngapi? 40 années. Miaka 40. Hii fimbo ya miaka 40 ilishakufa au iko mzima? Juu ilishakauka maana haina uzima. Iko na harufu gani? Ya manyama. Juu inapiganaka na manyama kila siku. Mais Mungu anamwambia Moïse, même si ni fimbo yenye haina uzima, mais gisi njo yenye uko nayo mpresence yangu, tupa hiyo mpresence yangu. Moïse anatupa fimbo. Mara moja fimbo ikageuka nyoka. Musa kataa kimbia, Mungu akamwambia hapana Moïse, hapa hakuna vya kukimbia fimbo. Ile ile nyoka, ile ile fimbo unaona inageuka nyoka, ni ile ile fimbo yako. Maana Mungu atamwambia ukitiaka kitu mu presence yangu ndakufunulia revelation ya kile kitu. Acha nirudilie. Ukipatia Mungu kitu yenye uko nayo na ulikuwa haukijui, Mungu atafanyaka ke akutoshe mu dimension ya ignorance liye na ile kitu, akutie mu revelation ya kile kitu. Mtu mmoja aseme amen niongee. Mtu mmoja aseme amen niongee. Niulize, siku Mungu aliumba miti ziliumbiwaka siku ya ngapi? Troisième jour. Parce que premier jour Mungu aliumba nuru. Deuxième jour akasepare mai ya yulu na ya chini akaweka anga. Troisième jour budongo ikatoka mumai na ikazala mimea yote. Maana muti inazaliwa troisième jour. Na juu fimbo ikuwe fimbo ilitoka kunini? Kumuti. Maana Moïse alikuwa na chiffre 3 mkono yake. Mais mu presence ya Mungu sana itupa inageuka nyoka. Ukisoma Genèse chapitre 1er verset 20 kuendelea mpaka 24, sixième jour mbele Mungu aumbe mtu alianzia wanyama. Maana Mungu alitaambia Moïse, gisi umetupa troisième jour mikono yangu, mimi nakurukisha maetape, hautabakia mu chiffre 3, unaingia mara moja mu chiffre 6. Ndio maana kila mtu mwenye atapoteza kitu presence ya Mungu hata kuwa alipoteza, na ataingia mdouble ya kenye alikuwa. Na Mungu apôtre akutie mdouble, pata bénédiction double, pata témoignage doublement, pata mavoyage mfululizo, hata ma relation za maana zikuwa mfululizo maisha yako. Ninaamini mtu akikuwa katika uwepo wa Bwana hatakuwa katika ukawaida. Bwana atamweka zaidi ya kawaida. Mena ukiendelea soma Exode chapitre 4 verset 20. Sa Moïse anarudia Egypte. Hakurudia na fimbo yake, alirudia na fimbo ya Mungu. Meilisha kuwa nyoka. Kila wakati utasakrifie kitu mu mikono ya Mungu, Sasa Mungu atakurudishia, hata kupatia kile kile, atakupatia zaidi. Adamu akipatia Mungu mfupa juu ya mwanamke, Mungu hataambia Adamu nipatie na manyama. Ye Mungu atatoa tu mfupa. Anaona akirudishia Adamu mwanamke mfupa atalumiza Adamu siku zote. Me manyama, mangozi, manyoa, vyote Mungu atajicharge navyo, anaembellir, anacolore, anakia garnir ile mfupa. Kila mwenye alikia asubuhi ya leo, Mungu aanze garnir vitu kwa maisha yake. Mimi naamini utajiri itakuwa partage yako. Naamini voyage za maana itakuwa partage yako. Inabidi usirudie gisu likuya. Gisu leta presence yako presence ya Mungu. Ayaya, acha nitabirie mtu moya, Mungu ameze utu wako wa ovyo ovyo na kutapikia utu wa lazima kwa jina la Yesu. Nasema pia kutapikia utu wa lazima kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme fimbo ya Musa. Sema bien fimbo ya Musa. Ilianza fimbo ya Musa, en un clin d'œil ikageuka nyoka. Ça veut dire quoi? Ilikuwa ilishakufa, mais juu iko présence ya Mungu, Mungu anaipatia capacité ya kuressusciter na inatoka mu résurrection ordinaire inaingia mu résurrection yenye iko zaidi ya kawaida. Juu ingekuwa résurrection kawaida, ile fimbo ingeota tu, mais haikuota, ikageuka nyama. Ona, utafanya vyenye génération kwa yafanyaka, utafanya vyenye watu wanatira kwa bayafanya, na watajiuliza hii imetokea wapi? Wote waambia mimi niko safi fimbo ya Musa, naweza zaliwa mfamia ya miti, mesitaishia mfamia ya miti, ndageukaka siku moja nyama. Ya. Manake weye utafanya kefamia yako hayafanyaka, wewe ndio utakuwa échantillon ya utendaji wa Mungu katika familia yako. Nitabirie mtu mmoja juu ya madhabahu haya, kenye baba yako hakufanyaka weye utakifanya, kenye entourage yako haiyafanyaka kitaanza na weye. Mimi napenda nyoka juu inaweza tembea na inaweza pita fasi yote. Mtu mwaseme amene niongee. Mtu mwaseme amene niongee. Ezekiel anasema Farao ni nyoka mkubwa sana. Hasa Mungu alielewa kule mbele mumai kutakuwaka bataille entre nyoka na Israeli ni kondoo. Mais pour que Israeli baganye ko nyoka, il faut Mungu apatie Moïse serpent njo yenye ifungu lake ringe mumai. Ona sa mtu atakuya nyuma yako kama ni adui, Bwana atakupatia capacité ya kumwangusha parce que utakuonyesha kuwa na kitu cha kumfanana, mais wewe yako itakuwa original. Tena Mungu anaambia Moïse, ile nyoka usikamatie kukichwa, uikamatie wapi? Or kunyoka partie dangereuse haiko mkia, ni kichwa njo ya hatari, juu njo yenye nalumanaka. Maana Mungu alitamwambia gisi uko mpresence yangu, vyote vya nguvu mu maisha yako niachie na vya tegetege bakiana navyo. Niko natangazia mtu wa mwi année 2021, kila yenye ni obstacle mu maisha yako Bwana ataishambulia na atakutia muvi ya facilité, atakufaciliter tâche mpaka utaona réussite. Mtu mwaseme na mie Abraham, sema na mie Abraham. Abrahamu, Mungu akikulomba Isake hana besoin ya Isake, mais anapenda kufunulia kitu kihauyaelewaka. Unatolea Mungu makondoo, mais hauyatolea Mungu bélier. So tafika yulu ya mulima, Mungu anajua uko na nguvu ya kumaîtriser agneau, mais hauna nguvu ya kumaîtriser bélier juu ya mapembe yake. Sasa yulu ya mulima, Mungu atakamata partie dangereuse ya bélier, anaimaîtriser, kisha anakuachia vya tegetege njoo vyenye ufanye. Mwi année 2021 utaréaliser ma exploit kutoka kwa Bwana, na Mungu atakuachia vitu ya kawaida njoo yenye wewe peke utende uko unajicharge nayo. Kila kenye kilikulilishaka anza kililisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila kenye kilikushushaka wewe njoo kishushe kwa jina la Yesu. Biblia inasema kaa kuume kwangu mpaka nitakapofanya maadui yako marchepied yako. Niko natangazia mtu moya, kama ulikuwa na maadui 20, Mungu alete mamilioni ya maadui abatandike mbele yako, kisha usimame upande yulu yao. Sema na mie fimbo ya Musa. Sema bien fimbo ya Musa. Napenda hii fimbo ilizaliwa Midiani, mais haikuishia Midiani. Gisi ilikutanana na mtu wa présence ya Mungu, wakati banaitupa mprésence ya Mungu, ikaingiaka mpaka mdésert, ikatoka mdésert, ikakia pata nyumba ya bien mu arche de l'alliance. Juu hayo njo ilienda geuka fimbo ya Haruni, ikaanza ikala mule, na kwenye Musa hakufika. Juu Musa mkawaida hakuingia Kana, ile fimbo ikaenda mpaka Kanana. Inataka tu maanisha kenye wewe utafanya hata kufa, vizazi na vizazi vyako vitaona ile kitu na vitashuhudia ile kitu.
Non, même si Moïse reste dans le désert, la chose que portait Moïse ne se limitera pas dans le désert. La chose va évoluer jusqu'en Canaan, jusque dans la terre promise. Hii ane we utafanya vitu vyenye vizazi na vizazi bataonaka. Ndio maana niseme kama hauna nyumba, Mungu akupatie nyumba yenye macho yote ya Goma batakuwa naangalia hivi. Mungu akupatie maisha yenye watu yote batakuwa naona, banasema hakika huyu ni kama fimbo ya Musa. Nani alikwambia sotabakia vile? Je sais dans la présence du Seigneur, si je sacrifie quelque chose dans la présence de Dieu, la chose ne sera pas za mwamu ile hali hali tu. Non, non, Mungu atakia ileta, mais analeta na manyongezo yulu yake. Nitangazie mtu moya, kila mwenye aishakuwa fidèle kwa offrande mwi kanisa, Mungu asipatie ile yenye ulimpatiaka, akupatie zaidi. Au nom de Oh, hautapata ile, utapata zaidi. Nasema bien, utapata zaidi. Narudilia tena, utapata zaidi. Parce que wewe uko mtu mwaseme na mimi mkono. Ah, Yesu. La main de Moïse ilikuwa na verge. Mais munaona sasa, ona hii révélation. Moïse alikuwa na fimbo, mais hajue kama ni nyoka. Mungu akaona nikiachia Moïse fimbo na hayaitupa ajue hii kama hii fimbo inakuwa nyoka, siku atafika Egypte fimbo ikimponyoka igeuke nyoka, Moïse atakimbia nyoka yake mbele ya watu. Ukikuwa présence ya Mungu, Mungu ataitikaka vile vinawezi kupatisha haya mbele ya watu, akupatie école ya kubimaîtriser pour que bisikushangazake mbele ya watu. We jiulize tu, Musa na fimbo hajue ni nyoka mbele ya Farao na intimider Farao, acha Israel. Kisha saa fimbo inaanguka inageuka nyoka, Moïse anakimbia. Bataitika Moïse libérateur kweli? Oh, na kila kile kinaweza kupatisha haya, Mungu akurevelea kio mbele ya wakati. Olieke kikuletee haya, kikuheshimishake kwa jina la Yesu. Mimi naamini na mimi natangaza chini ya madhabahu hii matakatifu kwamba kinalilishaka wengine mgoma, wewe kitakuchekesha. Kwa wengine balipatia haya, wewe hautapata pale haya, utapata heshima katika jina la Yesu. Na niseme bien, mwalikuona ule ule jana, hata kuona vile vile leo. Mtu mwaseme mwalimu, panda kidogo. Panda, sema tu panda kidogo. Balikuwa balishajua ule kiwete mwenye alikuwa ule paralytique wa kubethesda, balikuwa balishamjua tu, kila siku analobanaka me haponake, malaika kishuka analobana haponake. Banajua tu tukienda Betsaida tutakutana jamaa moya hivi, njoo mkubwa mbagonjwa wote ya Biblia, juu iko na maladie ya 38 ans, tutamuona pale. Kumbe siku Yesu atafika atamwambia simama, chukua kitanda chako na uende. Salienda, nafikiri walikuwa bashamzoea, banafika pale, banakia kutana haiko pale, banajiuliza alienda wapi? No, no, mie wa jana nilikuwa kiwete, lakini mi wa leo nilikutana na mwenye aliniambia simama, chukua kitanda chako na uende. Asubuhi ya leo, toka mumaskini ingia muutajiri, toka mazarau ingia muheshima, toka chini panda juu, toka mkilio ingia muwimbo wa furaha, toka mkuzaraulika ingia muwimbo wa sifa. Mtu mmoja aseme inawezekana, na iwezekane katika maisha yako. Benye baliona unabakiaka kawaida, baone hauko tena kawaida. Jamaa akatwala kitanda akaenda muhekalu. Sana fika hekaluni, Docteur de Sion, ukisoma Biblia yote hakuna kwa kitanda iliingiaka mutemple. Bia bilikuwa mutemple ni chandelier, mulikuwa table de pain de proposition, mulikuwa autel mbili ya parfum na ya holocauste, mulikuwa ka arche de l'alliance, mais kitanda haikuingiaka. Huku nje kulikuwa mameza, kulikuwa mabiti, mais hakukukuwa kitanda. Mais juu ya huyu mwenye Mungu amebadilisha maisha akaingiza kitanda mutemple. Juu ya yenye Mungu atafanya na wewe, utaingiza familia yako kwa yabange fikaka katika. Mtu mwaseme naipokea. Gisu nafaa vile pesa zitoke juu na zingie maisha yako. Mwenye anasimama, Mungu asimamishe maisha yake au nom de Jésus. Oh, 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 oh. Haiko tu huyu, naona hata mu Acte 4 3 Balijua ndugu moya anaombaka mamiete, asubuhi iko pale banamletaka, iko tu naomba munisaidie, munisaidie. Ye iko kumulango, bengine biko na sifu ndani. Mesiku mwa Petro anakuya, huyu jamaa nawaza batampatia tena vyenye banazoea mpatia. Me Pierre akamwambia, utuone mzuri, sina fedha ama dhahabu za kukupatia. Juu fedha na dhahabu takuwa nazo, batakukulazo juu hauna migulu, na kesho narudi hapa. Me kenye niko nakyo nikikufanya ukipataka fedha hakuna mwenye atakukula nayo. Mara moja akamwambia, kwa jina la Yesu simama na utembee. Na mie najiunga kwa ile neno nikisema, kwa jina la Yesu simama toka mumaskini, simama toka magonjwa, simama toka mlaana, simama toka mkuonewa, simama toka maisha ya kawaida, simama toka katika ukawaida. Ninaamini Mungu wa Mtume Gabriel atakutosha ndani ya ukawaida. Ule jamaa alisimama, bakaona iko natembea, me akaelewa nikitembea ndakuwa sawasawa na aba. Juu banatembea na mimi natembea. Kumbe ni nini juu nibazidie burefu, ndaenda niko naruka. Akaenda iko naruka. Oro ayayayaya. Oro mkuruka, simu kama iko mbele yako nairuka. Ndio maana hii ya 2021 kila probleme Mungu atakurusha hayo. Kila laana Mungu atakurukisha. Kila probleme Mungu atakurukisha. Hata magonjwa Mungu atakurukisha. Naamini hakuna mtu anaweza bakia kawaida akiwa ndani ya uwepo wa Bwana. Oh, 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 oh. Ya, ya, ya. Naona mbingu zinachekea watu moya jioni asubuhi ya leo. Naona ile ilipitikanaka siku yenye Yesu alibatizwa, mbingu zilifunguka. Kulikuwa kuisha pitika zaidi ya siècle 4, mbingu hazifungukake. Mais ce jour-là mbingu zikafunguka, sauti kashuka toka juu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa. Nasikia sikioni mwangu mbingu zinasema, huyu ndo mbariki, huyu ataendelea mwi mwaka, huyu atarealize projet zake, huyu atafika mbali zaidi. Mtu ambaye anaamini aseme napokea. Nipatie amina mara tatu. Oh, oh, oh. Oh mon Dieu, laisse que le Dieu de l'apôtre t'amène à la perfection. Hautabakia mu imperfection, utaingia mu perfection. Sema na mi perfection. Sema perfection. Mtu aseme sixième jour. Unajua erreur yenye Adamu alifanyaka, sixième jour Mungu anamuumba, ile ile sixième jour akafanya zambi, oro septième jour Mungu alipashwa mtia murepo. Kisha saa yenye anafanya zambi kaingie murepo, Mungu akamfukuza, akamfukuza. Mukiebrania sasa nasema et Dieu chassa. Sasa nasema chasser de l'hébreu inatafuta maanisha orienté au diriger. Si tunawazaka Mungu alifukuzaka Adamu fasi ya mbaya, mais Biblia inasema Mungu alimubeba côté orient ya Eden. Manake nini? Orient mu Biblia njo kwenye sura ya Mungu inakuwaka. Viumbe ingine na shetani aliwaza Mungu ametupa Adamu, kumbe Mungu macho yake iko naona Adamu kwenye iko. Mtu mwaseme amene, nifungule mzoga. Niulize, Adamu alifanya dhambi ngapi mu maisha yake? Adamu alifanya dhambi ngapi? Yae ya kukula tunda alifanya dhambi ingine. Nini yachaka Adamu asifanye dhambi? Juu alikuwa na ngozi ya mwana kondoo, na mwana kondoo ni Yesu. Saa yenye iko kule, Mungu hangeachaka Adamu na iko na Yesu deja kumwili yake, na ikasaidia Adamu aishi 930 ans bila kufanya dhambi. Ona, siku Mungu atakutia mubaraka haitakuwa ya muda, ni ya siku zote mpaka utakufaka katika baraka zile. Kisha saba namutia Orient. Eske munajua kama wakati wanamutia Orient, saa Yesu alizaliwa, Zakaria akasema seme de l'Orient, le soleil levant nous a visités pour éclairer ceux qui étaient dans les ténèbres. Maana Yesu njo vrai Orient, anatokea kule. Ça veut dire saba natia Adamu kule, ni juu Yesu atokea yake kule juu yake muredempte na mie na wewe tulikuwa ndani. Sasa mtu akiona unatupiliwa na watu wengine, asiwaze juu watu wamekutupa njoo Mungu amekutupa. Watu wanaweza kutupa lakini Mungu iko na wewe. Na mtumishi wa Mungu akasemaka mumanyama zote impure hakuna ilikuwa naingia mtabernacle. Menyoke iliingia ndani na haikupita kwa madhabahu. Juu ilikuwa mwile verge ya Moïse. Sasa nyinyi mko naiona fimbo, mimi nasema nishageuka nyoka. Maana kama benzetu manyoka habaingie humu, mie naingia na niko mzima. Ona, wewe utaingia hapa hautakufa, utaponea hapa.
Juu nyoka aliingia mtabernacle na hakukufa. Nyama yoyote mwalikuwa anaingia mtabernacle ifo akufe, njo damu yake ifike mu arche de l'alliance. Mais serpent yeye anaenda mpaka mu arche de l'alliance bila kukufa. Wewe utashuhudia bila kulialia, utashuhudia bila kuteseka. Oh, mimi nakuhakikishia bien, na utaenda mbali zaidi. Amen, amen. Leo ni vitu vitabadilika maisha yako. Mais pour que bibadilike, tupa fimbo yako mpresence ya Mungu. Mungu arekipere fimbo akurudishie nyoka. Nilisema asubuhi, haiko nyoka zote njo za mubaya. Nyoka zilikuwa na historia ya mubaya na Adamu. Mais pamoja na Moïse nyoka iko na historia ya bien. Juu Israeli ukibauliza mnapenda nyoka, batasema ndio, kuko manyoka zilitulumia mu desert, mais bakasimamisha nyoka ingine katupatia uzima. Manake mtu anaweza kuwa mubaya kwako, mais hata kuwa mubaya kwa watu yote. Mimi narudilia, mtu akikuchukia usimhangaikie. Juu yule atakuchukia, mais wengine watakupenda tu. Wengine watafanya nini? Batakupenda. Oh. Na hii ane kila mwalikukatala Mungu amutie nyuma yako. Nasema bia Mungu afe nini? Ngwa nikupe hii mfano nimalizie pale. Hii ni connaissance ya bien. Ukisikia mtu anakukritike, anakusema, maana yake ni wa nyuma. Juu ukitwala watu mbili, utie mmoja mbele na mwingine nyuma. Ukiuliza wa nyuma, wa mbele yako anavala yeye, atakupatia precision na couleur yote vile anavala. Atakupatia na urefu yake. Me wa mbele ukimuuliza mwiko nyuma yako anavala yeye, yatajibia sijue juu simuone. Manake kila mwana kusemaka Mungu alishamtia nyuma yako, we affronter vya mbele. Oh, eske unaamini ile? Kila mwenye anakusemaka elewa huyu iko nyuma yangu. Ora nikupatie kitu, mwenye iko nyuma yako hawezi ona vyenye uko naona, juu unamzuia. Ndio maana ukiona mtu anakukritike leo unamzidia tushi, unamshinda vya mingi sana. Sasa hii ane baadui yetu baitike bakatale, tutaona vyenye habayaonaka, tutaishi vyenye hawajawahi ishi, tutagusa vyenye habayagusaka. Simama kwenye huko. Tunaenda maliza. Balisema tuenda tukatoka na 11h45. Tupatie Yesu makofi na vigelegele.